Naam, karibu Africa Rafiki Creative Solutions. Jina langu ni Rumisha Ulomi, mtaalamu wa masuala ya kijasiriamali pamoja na maendeleo ya sekta za kijamii. Leo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Africa Rafiki Institute of Entrepreneurship and Social Sector Development, tunapata fursa ya kujumuika pamoja na kuzungumza swala zima la malengo. Malengo ni nini? Aina ngapi za malengo? Tunahitaji kuwa na malengo aina gani katika maisha yetu ili kufanikisha kile tunachotaka kufanikisha katika maisha yetu. Lengo kubwa la topic ya leo ni kuwasaidia wajasiriamali pamoja na vikundi vya kijamii na mashirika ya kijamii ambayo yapo hapa kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika nchi yetu, katika dhumuni kubwa kabisa la kuinua uchumi pamoja na kuondokana na umasikini. Basi usikae mbali, karibu hapa hapa Africa Rafiki Creative Solutions, tutakuwa pamoja mpaka pale mwisho. Tuende kwenye break fupi, alafu tukirejea hapa basi tutaenda moja kwa moja kwenye topic ambayo nimekuandalia siku ya leo, topic inayohusika na masuala mazima ya malengo. Tuende kwenye break fupi, alafu tukirejea hapa tutaenda moja kwa moja kwenye topic hiyo, alafu utajifunza mengi zaidi. Usikae mbali, mkaribisha na mwenzako ambaye yuko mbali, mlete karibu ili uweze kujifunza mengi zaidi kutoka hapa Africa Rafiki Creative Solutions. Karibu sana. Uza na Nunua Chapchap inakupa fursa mtu binafsi na wewe mjasiriamali mdogo kutangaza, kuuza na kununua kile unachokitaka Chapchap kupitia mtandao. Tunakupa fursa kutangaza kile unachouza kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na blog na website zetu. Haijalishi wewe ni nani na unauza nini, kamata fursa hii sasa kwa kuwasiliana nasi kupitia 0623991894, 0623991894 na tufollow Instagram @uzanunua chapchap na Facebook @africarerafikitz. Uza Nunua Chapchap, njia rahisi kutangaza na kufanya biashara mtandaoni. Baada ya break hiyo fupi, basi tuende moja kwa moja kwenye mada ambayo tumekuandalia siku ya leo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Africa Rafiki Institute of Entrepreneurship and Social Sector Development ambayo inahusika na malengo. Malengo ni nini? Malengo ni mikakati ambayo tunaweka ili kutuwezesha, kutufanikisha sisi kufikia jambo fulani ambalo tunataka kufanikisha katika maisha yetu. Yawezekana ni malengo ya maisha yako, malengo ya biashara yako, malengo ya nyumbani kwako, malengo ya familia yako. Malengo yanaweza kuwa katika sehemu yoyote ya maisha yetu, lakini dhumuni lake kubwa ni kutufanikisha sisi kufika pale tunapotaka kufika. Endapo siku yoyote unapotaka kufanikisha jambo fulani katika maisha yako, ni lazima uwe na malengo ili kukuwezesha wewe kulifikia lile jambo. Naam, kuna malengo ya aina ngapi katika maisha ya kila siku? Maisha ya biashara, maisha ya ujasiriamali, maisha ya uongozi, kuna malengo ya aina mbili. Kuna malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Tukizungumzia malengo ya muda mfupi tunamaanisha nini? Malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo tunaweza kuyafikia kwa kipindi cha muda mfupi tu. Tunaweza tukasema kwamba ni malengo ya labda ya mwezi, ya wiki ama ya mwaka mmoja. Lakini tukizungumzia malengo ya muda mrefu, haya ni malengo ya miaka mingi mbele. Tunaweza tukasema ni malengo ya miaka 5 mbele ama miaka 10. Ni malengo ambayo yatachukua muda mrefu kufikiwa, lakini malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo yatachukua muda mfupi kufikiwa. Na kwa nini tunakuwa na malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi? Tunakuwa na malengo ya muda mrefu ambayo tunataka kuyafikia. Malengo ya muda mrefu ni malengo makubwa zaidi ambayo yatachukua muda mrefu na gharama nyingi kufikia, ambayo ni tofauti na malengo ya muda mfupi ambayo hayachukui muda mrefu sana kufikia. Lengo la kuwa na malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu ni rahisi sana kujua. Dhumuni la kuwa na malengo ya muda mfupi ni kutuwezesha sisi kuyafikia yale malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi yamevunjwa katika vipande vidogo vidogo ili kutuwezesha sisi kufikia yale malengo ya muda mrefu. Kwa mfano, tunataka kufikia watu 100,000 miaka 5 ijayo. Malengo ya muda mrefu ndio hayo. Je, malengo ya muda mfupi? Tutasema kwamba malengo ya muda mfupi ni kumfikia mtu mmoja ndani ya wiki moja na kumfanikisha maisha yake. Umeshatambua tofauti kati ya malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Sasa twende, malengo yako yanahitajika yawe katika mfumo gani, au unawezaje kuyapanga malengo yako? Tuanze namba moja. Namba moja tutazungumza ni lazima malengo yako yawe mahususi. Usipange malengo ambayo sio mahususi. Ni lazima yawe mahususi. Huwezi kuwa na malengo 1000. Ni lazima huwe na malengo ambayo unaweza kuyafikia. Ni malengo ambayo yaseti yawe mahususi na yanaonekana. Namba mbili, ni lazima malengo yako yawe yanapimika, yawe na uwezo wa kupimika kuendana na muda. Baada ya miaka 5 tunataka tufanikishe hivi, au baada ya mwezi tunataka tumefika hapa. Ni lazima yawe na uwezo wa kupimika.
Namba tatu, ni lazima malengo yako yawe ya kufikia. Usipange malengo ambayo wewe huwezi kuyafikia. Ni lazima kupanga malengo ambayo wewe unaweza kuyafikia katika maisha yako. Usije ukasema kwamba na mpango wa kununua gari kabla hujafikiria kwamba mpango wa kukusanya hela za kununulia gari utaanzia wapi. Ni lazima utambue hilo. Namba nne, malengo ya kweli. Usiseti malengo ambayo sio ya kweli. Usipende kuweka malengo ya uongo ambayo unajua kabisa wewe hauna muda wa kuyafikia ama hautaweza kuyafanikia. Ni muhimu katika kuweka malengo, uweke malengo ambayo wewe unaweza kuyafanikisha na ni malengo ya kweli na yanaonekana. Usiweke malengo ambayo hayawezi kuonekana. Kwa mtu yoyote aliyefanikiwa ni lazima aelewe kwamba malengo yake ni lazima yaonekane, ni lazima yawe na muda specific ambao anaweza kutime, ni lazima yaoneshe atafanikiwa kwa muda gani. Na lingine la mwisho ambalo tutagusia ni lazima malengo yako yafikiwe kwa wakati. Ni lazima yawe malengo ambayo yanaweza kufikiwa kwa wakati. Usipende kuweka malengo ambayo hauwezi kuyafikia kwa wakati. Ni lazima tuwe na malengo ambayo tutafikia kwa wakati. Tukiweza kuwa na malengo ya aina hii, tunaweza kufika pale ambapo tunataka kufika, ama tunaweza kufanikisha jambo lile ambalo sisi tunataka kufanikisha. Moja kwa moja tuangalie kwenye tunaposema mahususi, ni lazima yatoe taarifa mahususi. Lazima malengo yako yawe yana uwezo wa kutoa taarifa mahususi. Mfano, ni lazima yawe anaweza kusema ni nani anahusika, ni nini kinahitajika ili kufanikisha haya malengo, ni wapi tunahitajika kufika ili kudhihirisha kwamba tumefikia malengo haya. Je, ni lini tutafika kwenye malengo haya? Kwa nini tunataka kufika kwenye malengo haya? Ni kipi tutafanya ili kufikia malengo haya? Malengo yako yakiwa mahususi yataweza kujibu maswali yote ambayo yako hapo. Tukiangalia kwamba malengo ya kupimika, tunazungumzia kitu gani? Tunazungumzia kutoka wapi mpaka wapi na muda wake. Tutatoka wapi, tutafika wapi na muda wake. Ni lazima sisi kuweza kuwa na malengo ambayo yanapimika. Namba tatu, tumezungumzia swala zima la malengo ya kufikia. Hatuwezi kuwa na malengo ambayo hatuwezi kufikia. Ni lazima tuna malengo, tuweke malengo katika maisha yetu, malengo ambayo sisi tutaweza kufikia. Kufikia tunasema kwamba tuna uwezo ya kuyafanikisha. Ni lazima wewe na mimi malengo tunayaweka katika maisha yetu tuwe na uwezo wa kuyafanikisha. Malengo ambayo tunayaweka ambayo hatuwezi kuyafanikisha, basi si malengo ya kweli. Ni lazima tuwe na malengo ambayo mimi na wewe tutaweza kuyafanikisha. Na mengine tunasema ni yale malengo ya kweli ambayo tunaweza kuyafikia kwa wakati. Ni lazima tuweze kuweka malengo ya kweli ambayo tutaweza kuyafikia kwa wakati. Tusipange malengo ama mikakati ambayo hatutaweza kuyafikia kwa wakati. Kwa siku ya leo tumezungumzia vitu vya msingi. Malengo ni nini? Tumeangalia malengo ni nini. Malengo ni ile mikakati ya mipango tunaweka sisi ili kuweza kufanikisha jambo fulani ambalo tunajaribu kufanikisha katika maisha yetu, katika biashara yetu, ama katika uongozi wetu, ama katika shirika letu. Ni lazima kila shirika, biashara ama mtu binafsi uwe na malengo yako binafsi ili kuweza kufanikisha yale unayotaka kufanikisha katika maisha yako. Tumezungumzia mengi sana, lakini tuangalie kwa usama, tuzungumzie swala zima la malengo. Unastahili kuwa na malengo aina gani katika maisha yako? Na haya malengo ambayo nitazungumzia hapa ni malengo ambayo lazima yawe yanaingiliana ili kuweza kufanikisha malengo yote katika maisha yetu, na ni lazima uwe na malengo haya katika maisha yako ili uweze kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha. Malengo ya kwanza ni malengo binafsi. Ni lazima wewe uwe na malengo yako binafsi, wewe kama wewe mtu binafsi. Kwa mfano, ninataka by wiki ijayo niwe nimemaliza kusoma kitabu kimoja. Haya ni malengo yangu binafsi kwa sababu ni kitu ambacho nataka kufanikisha mimi, hakihusishi watu wengine. Ni lazima kuwa na malengo yako ya kiafya. Ndani ya miaka 5 nataka niwe nimefanya mazoezi, niko physical fit. Ni lazima uwe na malengo ya kiafya. Wewe unataka afya yako iwe vipi? Tunatambua kwamba bila afya njema hatuwezi kufika sehemu yoyote. So inastahili sisi kuwa na afya njema ndio tuweze kufanikisha malengo yetu. Namba tatu, ni lazima uwe na malengo ya burudani. Hauwezi kufanikisha lolote katika maisha yako bila kuwa na wakati wa burudani. Kwa hiyo labda tunaweza tukapanga mipango yetu. Kwa mfano, ndani ya mwezi mmoja ninataka niwe nimetembelea mbuga moja hapa nchini Tanzania. Ndani ya mwaka mmoja nataka niwe nimetembelea mbuga mbili hapa nchini Tanzania, ama nimeenda beach, ama nimeenda swimming. Haya ni malengo ya burudani. Kufanikisha malengo ya biashara zetu, kufanikisha malengo ya mashirika yetu, kufanikisha malengo ya kitu chochote tunataka kufanikisha, lazima tuwe na malengo pia ya burudani. Ni lazima tupate burudani. Lengo lingine ni malengo ya familia. Wewe na mimi lazima tuwe na malengo ya kifamilia. Hata kama biashara zetu zinaingia, ni lazima kuwa na malengo ya kifamilia. Unataka familia yako iwe wapi, Biashara yako ikiwa inasogea ama ujasiriamali wako ukiwa unasogea. Lengo lingine ni marafiki. Malengo ya marafiki, lazima upange ndani ya miaka 2 nataka niwe na marafiki 1,000 ambao wana mtazamo chanya watakaoweza kunisapoti mimi. Ndani ya wiki moja nataka kila siku niwe nimetengeneza rafiki mmoja. Haya ni malengo ya kirafiki. Kufanikisha lengo lako kubwa ni lazima uwe na malengo ya kirafiki pia. Kuna malengo ya kijamii. Unafanikisha biashara yako, unafanikisha malengo yako, umefanikisha malengo ya afya yako. Je, kwenye jamii yako umefanikisha malengo gani? Katika maisha yako kufanikisha malengo makubwa ni lazima uwe na malengo ya kijamii. Lazima uwe na malengo ya fedha ama tunaweza kusema financial. Lazima uwe na malengo ya financial katika maisha yako. Huwezi kuishi bila kuwa na malengo ya financial katika maisha yako. Kufanikisha malengo ya muda mrefu ni lazima uwe na malengo ya financial. Lazima uwe na malengo ya kitaaluma. Na mwisho kabisa lazima uwe na malengo ya kiroho. Mimi kama Mkristo ni lazima niwe na malengo yangu ya kiroho. Ni lazima yaambatane na malengo ambayo ninataka kufanikisha. Ni lazima yaambatane na mambo yote ambayo ninataka kufanikisha katika maisha yangu. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumeanza kuangalia kwamba tuna malengo ya maisha, malengo ya maisha, malengo ya kibiashara, malengo. Lakini katika malengo yote ni lazima kupitia step hizi zote ambazo tumeweza kushare hapa ndani ya Africa Rafiki Creative Solutions. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia, tukisummarize, tumeangalia nini maana ya malengo, tumeangalia tofauti ya malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Pia tumeweza kuangalia malengo ya kimaisha, malengo ya kiafya, ni jinsi gani haya yote yanaingiliana na kutufanikisha sisi kufanikisha yale ambayo tunataka kufanikisha. Katika msimu ujao basi tutaendelea zaidi kuingia deep katika malengo haya, tofauti za malengo haya, na tutajifunza mengi zaidi. Wewe kama mjasiriamali basi kaa nasi hapa hapa ndani ya Africa Rafiki Creative Solution, utajifunza mengi. Wewe kama mwanajamii unayetaka kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yako, kaa hapa hapa ndani ya Africa Rafiki Creative Solutions, ambapo tutakuwa tunashare mengi zaidi yatakayoweza kukuletea wewe mafanikio. Kwa siku ya leo naomba nimalize hapo, tutakutana tena msimu ujao kwenye mambo mengi zaidi. Kutakia kila la heri.